Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY ameweza kutia neno kuhusiana na hiki ambacho Diamond Platnumz pamoja na Fantana wanakifanya huko kwenye reality show ya Young Famous and Africans season 3. Young Famous and Africans season 3. Na hapa bwana ni Diamond Platnumz yuko na Fantana wanakisi na nini, na watu wengi sana wamemhurumia Zuchu kwamba anapitia hali ngumu kwa sababu mpenzi wake anaonekana hata hamjali kabisa. Hamjali kabisa kwa hiki ambacho kinaendelea huko. Sasa CARRYMASTORY amekuja na kusema kwamba mpaka kisi, anasema itosha kusema kakaangu mpendwa, inatosha. Anasema Diamond kwa nini anasema kwamba Diamond kwani inaisha lini hii? Penzi la Diamond Platnumz na Zuchu lipo kwenye changamoto, tuliombee jamani. Anasema mpaka makisi, itoshe kusema kakaangu mpendwa inatosha. Diamond Platnumz kwani inaisha lini hii? Penzi la Diamond na Zuchu lipo kwenye changamoto nzito. Tuliombee. Yakaza pia kwamba jamani, Zuchu mwaka huu asipokufa yeye ni eti yeye ni mwamba wa kike. Kwa sababu kwamba huyo dem bwana, mbona amemeza mdomo wote wa Diamond. Kwa sababu kwamba Diamond alisema hii ni movie jamani tu, nothing else. Yakaza pia kwamba unataka kumliza Zuchu, nasikia ukipendwa unaitwa Zachu, ila ukiona matukio yamezidi ujue njia. Ana maana gani huyu? Anasema kwamba unataka kumliza Zuchu, nasikia ukipendwa unaitwa Zachu, ila ukiona matukio yamezidi ujue njia ile na jina unabadilishwa unaitwa Zuhura. Anasema ila Diamond. Yakaza pia kwamba ila kisi bongo bwana hakuna kabisa ise. Anasema ni adimu sana ise. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mikono ya Fantana midomo ya kidomo cha Fantana kimemeza mdomo wote wa Diamond. Huyu akaja akasema pia kwamba du, raundi hii aisee pia wamekisi ya ukweli. Kwa sababu kwamba kwani Chibu kavaaje? Kwa sababu kwamba ila kavaa sketi ya Zuchu jamani mwacheni. Kwa sababu kwamba anasema huyu kaka ni muuaji aisee, maskini mtoto wa watu Zuhura. Kwa sababu kwamba Zuchu hatishwi na mdada mwenye mdomo wa hivyo. Kwa sababu kwamba Zuhura aangaliwe asijitie kitanzi. Zuchu anafanya kazi na analipwa vizuri sana. Sasa akitaka tena na mapenzi kwa bosi, mbona itakuwa ni shida? Yakasema pia kwamba domo moja na mesa, kwamba domo moja na mesa menzie. Yakasema pia kwamba elewa neno maigizo. Kwa sababu kwamba hivi umegundua asilimia kubwa ya wanaoteseka na kuhusu Zuchu na Diamond Platnumz ni wanawake, fuatilieni comment. Yakasema pia kwamba ukimkumbuka jamani, hiyo ni movie CARRYMASTORY. Kwa sababu kwamba nyie mapenzi bwana yanauma. Anasema sikia tu kwa mwenzio. Kwa sababu kwamba I hope Diamond Platnumz anapea Zuchu 50% pesa anayopewa kwa show. Yakasema pia kwamba kuna koelekea, anasema CARRYMASTORY utakula bloko kubwa. Yakasema pia kwamba kuwa king'ang'a bwana ina raha sana. Anasema kwamba ndio vile tu Zuchu alisema kwamba kuwa king'ang'a ina raha sana, ndio vile Zuchu alisema. Kwa sababu kwamba Zuchu kasongo zonga libala. Anasema uyeye mbona wewa. Kwa sababu kwamba kuigiza ni kazi kweli kweli. Kwa sababu kwamba niliwaambia ndio maana Zari hana shida na Zuchu kwa sababu anajua Zuchu ako na low self esteem. Yakasema pia kwamba ombea wewe, sisi tunataka habari za mama Dodoma. Yakasema kwamba mimi namshuku Diamond na Zuchu hawako in love, but wanaitumia tu kama kutengeneza na kukuza umaarufu wao. Sawa kwamba hakuna chochote kinachoendelea baina yao. Anasema kwamba ila kuhusu mapenzi hapo kwamba hakuna chochote kinachoendelea baina yao. Anasema kwamba huyu akaja akasemaje, niliomba dua na mimi nipate wa kunipendeza, Mungu tu aliye mwema amenipa wewe. Yakasema pia kwamba ila watu wa Insta bwana wanaweza kukuua kwa pressure. Mbona Vanivika ali romance kabisa na Anna Godliver.
Ina maana mkewe angemwacha? Mnapenda sana kukuza vitu. Je, mnajua huyu ni Wile movie zake, mbona mkewe angeomba taraka? Ujinga tu. Huyu akaja akasema pia kwamba lile kisi la kwanza Mondi lilikuwa kwamba lile kisi la kwanza Mondi alikuwa Dodoma likapostiwa. Sasa hivi Zuchu na Diamond wote wako Dodoma, avunje majukwaa ya chama cha CCM. Huyu akaja akasema sasa kwamba hii ni show tena, wana script kabisa ya kukisi, hata hamumrushi Zuchu roho. Huyu akasema kwamba haina shida, sasa kwamba mpe moyo tu atashinda cause hiyo ni reality show ya Young Famous and Africans dear. Kwa sababu kwamba reality show wanayoambiwa kwamba reality show wanayoambiwa kabisa next episode you need to kiss, anasema you know nothing. Kwa sababu kwamba kama ni hivyo, mbona Zuchu mwenyewe aliulizwa kwenye mahojiano yenu, kwenye mahusiano yenu ni kitu gani kilishawahi kukuumiza zaidi? Zuchu akajibu kuwa kwenye Netflix, kwenye show ya Netflix iliyoisha Diamond Platnumz alivyokisi na yule dada, akasema mwenyewe kuwa aliumia sana. Kwa sababu kwamba hiyo ni script, hata Zuchu mwenyewe anajua hivyo. Anasema kwamba ni tu vile pia yeye akiulizwa lazima aseme aliumia juu ameambiwa aseme hivyo ili ionekane eti show haiko scripted. Alafu nikuulize, kwani Zuchu na Diamond Platnumz wana date? Kwangu si wapenzi bali wanajibrand tu ndo waweze kukua relevant kwenye industry. Akasema kwamba asante, waambia hawa wasiojua. Kwa sababu kwamba reality show sio scripted na ni wazi Diamond Platnumz anampenda huyo Fantana tena sana tu. Zuchu anaharibu muda wake kwa Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba hakuna tuko na main act, kwamba hakuna tuko na main actor na maakta wengine.